Melvin Alusa.
Yes.
What's up, my brother?
Niko fiti, niko fiti.
Mambo freshi? It's good to have you here, bro.
Yeah, mazee. Good to be here.
Umetoroka ino interview, bro. Alusa, umetoroka ino interview, bro. Nani amekwambia? Oh, nani amekufanya ukakuja, bro? Juu nimekutafuta.
Mimi ni vile tu time zilikuwa zimealign lakini
Msikilizaji, I have been looking for this man for the past I don't know how many years. He's one of the greatest actors we have, we've ever had, not have, we've ever had in the 254. One of the greatest. He's appeared in some of the greatest movies, series, programs katika runinga zetu. Netflix, Showmax, wapi? Hatari. Ni kaka ya Bien Alusa. Hatari, nimemtafuta sana na nimekuwa naye katika series moja inaitwa Mofire.
More fire, yeah.
And that was a big privilege to act alongside Melvin Alusa.
It was good. Yeah.
Ilikuwa nzito ile.
Ilikuwa mzuri sana hiyo.
Vipi bro?
Niko fiti?
We, mbona ulikuwa hutaki kuja katika interview?
No, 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 ni timing.
Upendagi interview?
Timing ndo zilikuwa hazija align. Timing tu, timing.
Alusa bwana, Alusa bwana.
Sasa jana, sasa hii ya leo mkanipata tu niko hapo hapo ika align.
Really?
Yeah.
Really?
Yeah. Siwezi susia interview yako bana.
Alusa. Ukoaje lakini?
Niko fiti.
Maisha?
Maisha niko tu na sukuma, na lea, na produce vitu hapa na pale.
Yes. So unapiga job gani saizi?
Saizi currently nafanya hata it's nini, it's weird umezania hiyo swali because currently saizi nafanya show inaitwa House of Alusa.
House of Alusa.
House of Alusa ni show ambayo it's from my point of view ni unajua mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi wa watoto wa saba na mambo vile iko, I'm a single parent.
Ndio. Yes.
So watu wengi huuliza, how do you manage? How do you do it?
As a single father of 7 kids.
Of 7 children.
Yes.
So mnajua pande yangu ya usanii, actor na nini, but now sasa hii pande nyingine ya uzazi ndio nataka niweke ni share journey yangu.
Ndio. Unataka kuiweka sasa mbele ya watu. Yes. I love that.
Nilikaa chini na watoto wangu tukaongea tukasema, why don't we turn this issue or this situation into a show?
Yes.
So tunafanya reality, ni kama ni reality.
Yes. Ni kama reality. The House of Alusa.
The House of Alusa.
Kwa sababu nimekuwa nikikuona katika mitandao because I follow you also on social media.
Yeah.
Sometimes unaenda jogging na watoto wako.
Yeah.
Sometimes I see that and I love the way you relate with your kids.
Yeah.
Yani inaleta, yani we ni best yao sana.
Yeah, kuna ubeste, but pia of course bado kuna ubaba pia, kuna ubaba pia.
Kuna ubaba pia.
So we are sharing all that.
Okay.
But the show is basically about sharing our values, our principles, na pia tu kuona kama tunaweza encourage watu huko nje kwamba hii kitu ya uzazi once ushakuwa usihepe, usihepe.
Okay. All right. Ni yako, ni yako.
Kama kuna mbaba mahali anajaribu na watoto wa saba, surely wewe si huyu ako mmoja wawili, umehepa tu.
Kama Alusa na watoto wake wa saba na naishi nao, unahepa wawili, mmoja.
Shida. Wewe unahepa wawili tu.
What is wrong with you?
What's going on? What's going on?
Una shida gani? So that's what you want to do. That's what you're doing at the moment.
That's what you're doing at the moment.
All right. Unaishoot, unaiweka wapi? Iko wapi?
YouTube.
Iko YouTube.
Iko kwa YouTube.
So right now tunaweza kwenda katika YouTube tukaipata.
Bado from We're still shooting.
I mean, we're still shooting. Okay.
But from the end of April.
Okay.
The end of April. Ikitoka pia sasa mimi nitakutafuta nikwambie, sasa show imetoka.
Yes.
Hebu sasa nikuja pale mnisaidie kupiga debe.
True.
Kupeleka traffic huko.
Okay. Naipenda sana. So apart from that one kuna
Alafu kuna niko hapa kwenyu, sasa wewe uko pande ya radio, mimi nimeingia pande ya TV.
Pande ya TV.
Tunafanya show inaitwa Vuta Stool.
Vuta Stool.
Vuta Stool.
Cape Studio.
Cape Studio.
Vuta Stool.
Vuta Stool. Cape Studio
I can't wait to watch that show. Iko on tayari, eh?
I think iko on. The first episode must have been on Monday, I think.
Okay.
Yeah.
All right. It's on YouTube definitely, eh?
It's definitely on YouTube, Vuta Stool.
Vuta Stool. Okay.
Kashoka poa tu, nikashoka kwa based kwa nini around tu kwa kioski ya mtaani.
Na hizo makioski za mtaani ujue kuna gumzo mingi sana. From watu kuwa na madeni wanahepa, yani behavior sasa, behavior ya watu, weird behaviors za watu ambao wako kwa area fulani.
Yes. Aha. Mtaani.
Lakini sasa unajua kila mtu lazima apitie kwa hiyo duka anunue ama akope ama vitu kama hizo.
Yes. So mwenye duka ni nani? Ndio wewe?
Mimi ndio mwenye duka.
Alusa. You have to watch that one. Let me tell you, if you're a Kenyan right now, you have to watch Vuta Stool.
Yes.
It's on TV47, the whole new TV47.
Yeah. Yeah.
Ndio ujue nikisema Alusa ni akta hatari utanielewa. How do you pull all that, bro? Sometimes unapiga, unapata inaitwa nini? Unapata a movie yenye uko serious. Sometimes unapata movie uko sad. Sometimes unapata movie, ni comedy. Zote tu na wewe unazipiga tu. Hiyo kitu hutoka wapi? Hiyo ni gift ama mtu anaweza kulearn ama mtu anaweza kuwa trained ama ni experience? How do you become Melvin Alusa?
I think it's all those things you've mentioned come into play. Gift lazima pia of course ukuwe nayo. Kama wewe si footballer, wewe si footballer.
Yeah. True.
So pia nimetrain over the years because I've been in the industry for now going to 20 plus years. So nimepitia trainings mingi sana.
Mingi. All right.
Najua vile kustudy character, kupitia script vizuri, huyu jamaa ni nani, unamfikiria.
Yeah. Yeah.
My mantra inakuanga an actor prepares. An actor ambaye an actor has to prepare so that ukinipata pale kwa mbele ya kamera
An actor prepares. All right. Yes.
haunishiki nikiact. If you catch me acting, then I've failed.
Yes.
Inafaa uone kama huyu jamaa, this is his life.
Okay.
This is huyu jamaa ni huyu jamaa.
Ndo huyo jamaa.
Kama sasa maybe a role ya radio presenter. We
Ama katika Vuta Stool unaitwa nani pale?
Kanzika.
Kanzika. So the shopkeeper.
Mimi ni shopkeeper main hapo hivyo.
So we must see a shopkeeper.
A shopkeeper from the way nimedress to my grooming, language yangu na watu ikoje.
So when we see Melvin Alusa, basi umefail.
If you see, if
Melvin Alusa acting as shopkeeper, then ushafail.
nishafeel. So, huyu jamaa ana act, kwisha. So, jamaa, this thing, yani unasahau, unaona ati this guy is really acting.
Okay.
But it takes preparation, it takes time to really go to dig in.
All right. All right. Now I want you to, nataka kukuleta katika story yangu because hii segment kila siku inakuwaga ni Gumzo 47 story yangu edition. It's all about your story.
Yeah.
You know, Melvin Alusa alitoka wapi? I know the only thing I know about you na Wakenya wengi wanajua ni kwamba tu Melvin Alusa ni bro ya Bien.
Yeah, yani hata mtu akaniintroduce mimi mpaka nashangaa bana.
But
Nashangaa mpaka naambia kwani Bien amenizaa. The first thing is, oh, chick, hebu come, come, come. Huyu ni brother Bien. Anaitwa Melvin. Sasa nashangaa, si hata uniintroduce kwanza useme.
yeah. Huyu ni Melvin Alusa.
Huyu ni Melvin Alusa kwanza.
Yes.
And then kakake ni so and so.
Yes. Hiyo kitu inakuandama sana.
Kwanza saizi vile amelipuka.
Vile amelipuka, yes.
Amelipuka sasa ni global.
Yes.
Ai, inaniandama, inaniandama.
Wetu ni brother ya Bien.
I wish kuna mahali ingekuwa qualification.
Yeah.
Nipeleke hiyo certificate, for a job application.
Yeah. For a job, yeah.
Yeah, I am qualified because I am Bien's brother.
Yeah. So, of course, wewe ni mkubwa wake.
Mimi ni mkubwa wake.
Are you the firstborn in the family?
In the setting that we were in, yes, I mean the first born. Tuligrow mimi, Bien na my sister Bijou.
Okay.
Bijou kwa America saizi.
All right. Watatu hivyo.
Tumegrow watatu hivyo.
All right.
Tuko na kaka.
What do you mean by setting?
By setting ni my dad pia alikuwa na other children.
Okay.
It was a sort of like, unajua watoto wa ndani, watoto wa nje.
All right. Polygamous.
Polygamous family.
All right.
So sisi tulikuwa hivyo watatu.
All right.
Tuligrow tu Nairobi,
So from the same mother now.
From the same mother.
So you're the firstborn and then Bien the secondborn.
Bien the second born. No, Bien is the third born.
Oh. So ni last born from the mother.
So ni mimi. Alafu tuko na dada anaitwa Bijou, anaishi huko US.
Yes.
And then now Bien alikuwa wa mwisho.
All right.
Tumegrow hapa tu, tumegrow tu life ya kibabi. Sisi hatujasuffer ati sana kati oh, so, sorry, rags to riches. Sisi tulikuwa tu wadosi, tulikuwa tunaishi tu Kilimani.
Mlikuwa mnaishi Kilimani? Maboy tu wa Kilimani.
Tumejita hapa Kilimani, tumezunguka zunguka, yeah, but eventually sasa tukaenda tukahama from there because finances pia zili hit the ground kidogo.
All right.
Babangu alikuwa na shamba kule pande za Pande za Rongai mbele Ngoroi. So tukahamia huko.
Ah, mkaenda mkakaa kule. Nilisikia Bien akisema hiyo story someday. Akasema kwa nini apendi githeri? Hata alikula githeri sana huko kwa hiyo shamba huko ni Rongai. Ngong.
Nkoroi.
Ngoroi.
Unapita mna mbele kabisa.
Anasema sijui nyumba ilikuwa iko complete.
Sasa when you know from because my dad really tried kutuweka tu vizuri, hata kama ilikuwa an average family ndio, lakini he tried. So when kazi hazikuwa zinaingia fiti na nini, na alikuwa na hiyo land huko, he had to put up a structure with the little savings alikuwa nazo very fast. Na kama vile unajua tu Wakenya wengi, tuingie ndani tumalizie nyumba kama tuko ndani. Sasa ndio hivyo, tukasonga tu ndani hivyo, nyumba haina floor. Chini ni bado ile simiti juu, hakuna ceiling, hakuna stima. Hivyo hivyo tukaingia, nikasema hapa at least tutakuwa tuko safe, hakuna kulipa rent. But sasa ndio hivyo, unajua sasa tena hiyo balance ni sasa food wise, because of the challenges, tulikula githeri, bro. Githeri tulikula. Shamba tulilima.
Oh, mlilima shamba.
Shamba tulilima. Ilikuwa tu nikiamka asubuhi na kulima shamba. From a Kilimani boy.
Kilimani boys wako pale wanalima shamba.
Alima shamba. Na unajua sasa kawaida ya Waluhya lazima nini mpande nini mahindi na maharage. Hiyo lazima. But yeah, Tukaadapt tu pia.
So, okay. At least mlikula kitu organic. Si unaona sasa hivi mko na power.
Tuko na power.
Mko na power.
Yes. Sasa I can say pia sisi ni vienyeji.
Nyinyi ni vienyeji kivyenu.
Sisi ni vienyeji.
So now this talent thing that does it ilikam kwa buda, kwa mother ama nini? Because I mean Bien is a superstar katika kuimba, we pia ni superstar katika kuact. Yaani mnaipiga katika level ya juu sana. Your sister, is it the same?
Yeah, my sister can sing. Hata I think where she is, she sings in the choir. Talent ya kuimba ama usemi usanii, I think it came from pande ya baba. Because my aunties, my uncles walikuwa naimba. Choir zile choir za ushago zile. Kwanza kwetu kwa sisi we come from hii kanisa ya Friends Quakers. So there's Some Friends.
Friends?
Friends Church, it's called Quakers.
Friends, oh, inaitwa Quakers. Friends Quakers.
Quakers.
Kakamega Western iko sana Friends.
Hiyo ndio imeshika Western.
Imeshika Western, yes.
So I would see my aunties wakienda normally December kulikuwanga zile recitals za kuimba za nini, za Christmas carols. All my aunties were in it na wanapiga soprano ya ajabu sana, and plus my uncle alikuwa anapiga tu bass. And then my dad also is a very good communicator. Babangu alikuwa mwalimu, mwandishi pia wa articles, na pia his communication tu ilikuwa tu juu. So I feel huko ndo ilitoka. Mama kazi yake ilikuwa ni ku instill discipline. Alafu
All right. Disciplinarian.
Disciplinarian. To make sure mko on the straight and narrow.
All right. All right. Na acting?
Mimi I bumped into acting. Mimi kwanza, so I knew, or rather I felt nilikuwa na act because unajua ile growing up nikijipata kama niko in trouble na mwalimu ama even my mom, nilikuwa na, for me it was pretending ndo nitoke, I get my way out of a situation, ku escape punishment. But sikuwa, I never knew about it at the time as acting. Mimi kwanza I'm a late bloomer because nilikuwa tunafanya kazi za kawaida tu, mara hapa nikienda, just minding my own business. Sasa kuna siku nilipatana na I was in town, nimetoka job on a Saturday, nimechoka tu na life. Niko na some lady crossing the road, alikuwa my primary school crush.
Primary school crush.
Primary school crush, nimejaribu kumfuata na Sasa nishamaliza shule.
Sasa ushamaliza shule? Yes.
Sasa way past nini, niko almost 24 hapo. Si ndio ule msichana nilikuwa
Namkatia shule.
Namkatia. Alafu pia pale sekondari nilikuwa namwandikia barua ajibu. Lakini ile
Everyone had that one.
Bas. Unaweka paka ile marashi ya Brut. Those ones.
Yes.
So nikamwona, nikamapproach. My intention mimi nilikuwa nataka kuoa huyo msichana. I was very Yani nilikuwa nampenda.
Kumuoa.
So Bas.
Hiyo jinga kila mtu alikuwa nayo. Kabisa. Hiyo jinga kila mtu alikuwa nayo.
Fast forward to tumerekindle tu ile urafiki na nini. One day akaniambia, "Hey, we are doing a musical at All Saints Cathedral." Nikasema, "Musical line ni nini?" Musical ni play ambayo iko na music.
Na music ndani yake, yes.
Nikasema na pia mi kuimba imba pia, 'cause I sing, I can also write. Lakini si ile tu whatever. Nikasema, let me go kwa hii kitu nione kama naweza ingiza kuimba imba hizo vitu. So on a Saturday nikatoka tu job vizuri, nikaenda kufanya hiyo audition. Surprisingly nilipewa script, nikashika, nikaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. I was given direction. Nikaingia, nika audition pande ya mziki na pande ya kuact.
Acting.
Nikapewa the lead part ya nini?
Ya acting.
And then one Just like that.
Just like that.
So something in me ili kick to when I was on stage, nikisema hizo lines na nini, unajua though you feel tu kuna
Una feel umefika kwa ground yako.
Bas.
Umefika, ah, mbona niko home hivi? Why am I at peace here?
Yes.
You feel like umesettle.
Yani Umekanyaga mahali Imetulia.
Nafsi yako imetulia. Yani hapa ndipo. That was it.
That was it. Ndo rehearsals, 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 tukaendelea, tukafanya hiyo play pale National Theatre. And then at the National Theatre there's a director who God rest his soul in peace, alikuwa anaitwa Jacob Otieno. He was even knighted by the French ambassador. Very good director and in sport. Yeah. So after the play tushafanya whatever, akaniambia, "Hey, this thing can work for you, you know you, you know, umestand out, I can see." Ndo nikaniambia, "Pia mimi ningependa kujaribu." So ndo alini guide, nikaanza kufanya hizo ma set books za kitambo hizo za literature. Kidogo kidogo, but my star really went fast because after hapo sikukaa sana kwa stage plays. Nika move to Makutano Junction and then the rest is history. Nikaingia pia pande ya commercials. Yeah.
Makutano Junction was a hit, eh?
Was a huge show, Was a huge show at the time.
Was a big one. Hiyo time ilikuwa imetesa sana.
Hiyo ndio ilikuwa saa show. And then pia unajua pia walikuwa na train watu, training crew. Most of the crew we have in Kenya were trained at Media. Media is now the company that was producing Makutano Junction. Yeah, most of those crew we have that are amazing top talent were trained there.
Ah, and you were part of that.
Yeah.
Even that's the first time I saw you pale kwa Makutano Junction, if I'm not wrong, kwenye TV.
Yeah, was my first number one.
Basi nyota yako imepaa haraka sana.
Iliendaenda, iliendaenda, but pia si ati bila challenges. Usanii iko na challenges, bro.
Iko challenge zake.
Usanii iko na challenges zake. Usipokuwa guided vizuri, we, iko na challenges zake.
Like I ask a lot of wasanii wakikuja hapa, how many songs do you have? Can you tell me how many screen plays, movies, series, whatever, screen you've appeared on mpaka leo hii?
Ni nyingi katalo
Kwa pia tena ile kwa yani iliisha na ikaenda kwa screen.
Over 20.
Over 20.
Over 20 good ones, over 20. Over 20, yeah.
Ushai kuipiga internationally?
Internationally, yeah. Nilifanya movie moja ya BBC inaitwa The Boy Who Harnessed the Wind. Hiyo ilikuwa produced na BBC, but eventually pia ikaland on Netflix.
One of the greatest movies.
Nimefanya pia One of the greatest movies. Nimefanya First Grader. First Grader ilikuwa a Hollywood movie based on our own story, ile ya the guy who went to school kama kwa 84.
That one.
Yeah. Hapo nika act na nani, na ule Naomi Harris. That's as closest as I've come.
To power. To Hollywood.
Hey.
If you haven't watched those movies, you know me, I love Kenyan content. I love watching Kenyan content. Ikitoka nataka kuwa wa kwanza kuwatch. Those are movies I watch with my family, bro. I tell my kids, "Come, we sit. There's a movie I want you to watch." And then we watch The Boy Who Harnessed the Wind. Then we watch The First Grader together. Amazingly produced. Yani kila kitu imeingia mahali pake vile inafaa kabisa pale.
Tume grow over time. Yeah, I think tumekuwa tuki make progress as an industry steadily from the time mimi niingie to now. Yeah, from technological advancements in terms of editing, equipment nini, nini, tumegrow sana. People are now top notch. Hata wasanii kutrain tu hizi manini, wasanii kutrain tu hizi ma workshops za performance. Yeah, tumegrow sana. So saizi when you watch a Kenyan show, it's a good show.
I tell you.
It's a good show.
Macho yangu yanapigwa na light sana. So acha nivae madigaga, si ati ni swag. Light huwa inakuwaga mingi sana sometimes. I have an issue since I was a child. So mi upiga madigaga kwa sababu ya hiyo. Usione ati oh wala nini. Anyway, now watoto saba.
Manze.
Watoto saba, Melvin. What happened? Okay, sijui niulizeaje. Okay, sijui. Okay, maybe I don't know how to ask that question.
Oh, mi mwenyewe.
Because I also come, my mother also gave birth to 7 kids, and I'm the last one.
Yes. So you uliona wewe uliona sita huko.
Niuliza madhangu, wait, what happened? I should have asked my dad and my mom, wait, what happened? My dad had 21 kids.
Wow.
My father had 21 kids, and I'm the last born.
Of the 21,
Of the 21 now from my dad.
you're the finisher.
The finisher. Bro, wewe uko na watoto saba. Mi unajua mimi my dream was to have 7 kids. You're living my dream, bro.
Yes.
I can tell you for a fact. These are the things I told my wife, I have to beat my father and my mom.
Actually,
You know, an African man has to beat his, and our family setup.
Yes.
Niseme budangu na madhangu tulikuwa saba. So mimi my target was to get to 8.
Yes.
Ushanielewa?
Yes.
It was to get to 8.
Yeah.
Nikifika to 8 ningetulia.
Ungetulia.
Ningetulia tu, nafsi ikatulia pa.
Ulikwamia wapi ndugu yangu? Ulikwamia wapi kwa hii safari?
Kwa cesarean. Unajua when cesarean happens, then everything
Oh, yeah, it's really, yeah.
So mimi my wife gave birth through cesarean. Ile cesarean tena unajua una daktari anakuambia maximum can be 3.
Kuna limit. Kuna limit.
Limit kwa watoto watatu. So mimi nilifika tu maximum.
Yeah.
Mimi nilifika maximum pale nikasema basi sawa.
Hapa ndo Mungu amenifikisha basi.
Sawa. Mungu ndo ameamua.
Yeah.
Unajua you can plan, lakini pia Mungu ana mpango za.
Yeah.
Lakini if it wasn't for that, ningekuwa na watoto wanane.
Yeah.
I love family ikiwa na watoto.
Children, that setting.
Inakuwaga na raha fulani.
Yes.
A big family inakuwaga na raha fulani.
Sana, sana. Yeah.
Inakuwaga na raha fulani. Mimi I know because I come from a big family. So I know it. I know what I'm talking about.
Yeah.
Inakuwaga na something you can't explain, bro.
Yeah.
You can't explain. I don't know how small families live.
Nakwambia hata big families, yeah.
I don't know, but I can talk about big families. Yes.
Hata kwenye naishi kule unaonanga when my children wako nje wanacheza, when it's time kuingia kwa nyumba, unaona households zenye ziko na mtu mmoja, huyo mtoto mpaka anakuja kwa mlango yangu kukaa tu. Anatamani yani hiyo kelele anasikia huko, anatamani aingie huko. Because yeye maybe yuko peke yake, but unajua actually point of correction, niko na watoto wanane, mmoja kwa US.
Yes. Okay. All right.
Wacha nisiseme wa saba because pia hiyo hapo ni wangu.
Ni wako pia.
Niko na watoto wa saba.
Yes.
Wa kwanza is for my first relationship.
All right.
Ako US na mamake. Ako Atlanta. So by seven I mean the ones I'm privileged or blessed to raise.
Yeah.
Walifanyika tu, walifanyika hivyo.
Okay.
Wa kwanza so the first hawa ni wa ndoa yangu ambayo iliisha because I'm divorced.
All right.
So tulizaa watoto watatu kwanza, single births. Vile nilifika number 3, babangu alisafiri kutoka Kakamega akakuja akaniambia, "Melvin, hapa kwenye umefika, ukiongeza hawa watatu plus ule wa Amerika, imetosha, wachia hapo.
Imetosha. Uko na wanne.
Uko na watoto wanne na uko sawa hapa uko sawa."
Yeah. Uko tu sawa. Yeah. Yes.
Nikasema, "Sawa daddy, nimesikia." Sasa ndio hivyo kidogo kidogo, unaambia mwenzako sasa fanya hivi, si tuone kama tunaweza basi panga uzazi kidogo. Ah, sawa sawa, ako ka delay kadogo au ako tu ka delay.
Tupange uzazi, tupange,
Tupange, tupange, tupange, tupange, tupange. Mapacha ting ting.
Na babangu aliniambia. Babangu aliniambia.
Baba aliniambia.
Mapacha nzap. I told you.
I'm telling you.
Ehe.
Haya, wakishakuja wamekuja.
Wakawa sita.
Akasafiri tena. Akaniambia, "Okay, saizi tu mwanangu, kama ulikuwa unataka hata different, uko na vijana, uko na pia uko na wake." Nikasema, Hata mimi daddy nimefika hapo, nimeshukuru."
Wasichana. Yes. Yes. Yes.
Bro, they say we plan, God laughs.
Yes.
Kulitokea tu, tulipata shida fulani kwa familia, tulipoteza babangu mkwe na nini. Hapo katikati tu, kwa hiyo tu kukonsoliana,
Kuomboleza pamoja.
Kuomboleza, mapacha.
Yes.
Tena.
Sasa this time round, tena. Wakakuja na Mungu amenibariki na wako very healthy na hata tena, but our the last born mapacha ni au alikuwa CS. Mama kusema kweli, kama nasikiza, hongera sana. She's a very strong lady. Alijaribu ule mama, sio mchezo. Sasa this time nikasema okay, mimi mwenyewe sasa round hii I'm going to take action. Simweki mzee.
Usiniambie ulikata waya.
Mwenyewe nimekuwa nikifikiria cha kukata waya, lakini sasa naona ujamii nakwanga na hiyo nini, nasema
Mluya akate waya.
Mluya tu.
Na unajua unaweza kata waya ya earth wire.
Then unajua pia unaweza That's the thing nasema.
Unaweza kata earth wire alafu hadithi yako ikaisha hivyo.
Wewe
Ukawa mbumbumbu kabisa.
Ukambumbumbu. Na unajua tena huku in this part of the world, madaktari ya kukata waya hawafanyi hiyo kitu kila siku.
Hawana experience.
Hawana experience.
Because Waafrika hawakati waya daily.
Hawakati waya daily. Hii kitu inafanya huko Europe. Kwa hivyo unapata mtu ana experiment na wewe. Earthing imeenda, bro.
Anakata the wrong wire.
Hapana, the wrong wire. Hapana.
Unapata ndo wewe huyu umefika ground kabisa. Unaambiwa cheza.
Wapi?
Zero.
Zero. Kwa akili ndani kila kitu iko set, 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 lakini manifestation hakuna.
Haifanyiki.
Haifanyiki.
Ati ulikata waya.
Ati ulikata waya. Alafu unapata mwenye mlikaa na yeye mkisema ati oh, sasa tukate waya, anakuambia wewe si ni mwanaume, mbona huku take charge? Si ungeni control mimi kama mwanamke? Si ungeni control? Sasa umeenda umeharibu mashini yangu.
Umeharibu mashini yangu sasa.
Utafanya aje?
Sasa nifanyeje? Sasa nifanyeje? Na mimi nataka mashini ifanye kazi. You're done, bro.
Yeah, done.
You're done.
Yeah.
Sasa
So safari yangu ilikuwa tu hivyo, ndo hapo tukafika.
Muliachana vipi na mama watoto? Because by that time someone will say, kuna tu Mwafrika atasema, ah, jamani. Tena most of the people will tell you when a family has even 2, 3 kids, 4 kids, mnaachana mnaenda wapi? There's always that thing of sasa ehe. Hii sasa hii tu ni tukae tu jamani, tukae, tulee, tuishi, tuendelee. So yeah, it will be so hard for anyone to tell me ati mimi na mama watoto, God blessed us with 7 kids.
And then we divorced.
How?
Yani let me tell you kwanza, kama kuna kitu ambayo kwa maisha yangu sikuwahi fikiria ama sikuwahi imagine. I'm very family oriented. I'm like you.
I know.
Family ambayo iko na baba, mama na watoto. Napenda hiyo tradition.
Ndio.
Lakini kwa hii safari ya nini, it's very life number one is very unpredictable. You plan na nobody, none of us tuko na blueprint.
True.
So kuna I think to then kwanza with divorce kitu nimeona ni it's never because of one thing. Kuna tu kaissue pale, kaissue pale. Kuna vitu una ignore, kuna vitu yeye ana ignore. So things pile up maybe over the years, na communication style yenyu pia ni tofauti. And then at some point tu mnashindwa kabisa kuelewana. Because I tried avenues of kuresolve issues amicably, lakini pia I guess mahali ilifika alicontribute, pia mimi contribute.
All right.
We were equal, we were both equal contributors.
All right.
Now where it had reached now, I think ilikuwa to point it's better sasa apart than together. Unakaa unaangalia unasema, sasa hapa for the sake of these children at least wakuwe na wazazi. Because sometimes naangalia unasema hapa somebody may do something. Yeah.
Okay. So lakini mna raise watoto pamoja?
Tunajaribu.
So what is next for Melvin Alusa now that umesema umeanza ile show ya inaitwaje?
House of Alusa.
The House of Alusa. The House of Alusa. Utakuwa unapiga The House of Alusa and other projects here and there ama?
Definitely. So House of Alusa iko hiyo. Once tume launch, we'll put it out there. Kutakuwa na media tour na nini. And then of course niko pale pia kwa Vuta Stool TV 47. But pia my eyes, albeit the many challenges, sijakata tamaa ya kucheza kwa the global Platform.
All right.
Sijakata tamaa hata kidogo, najua Mungu atapanga.
Ndio.
Na kwa wakati wake I'll step into that. I want to be in Hollywood.
All right.
I want to act alongside watu wa deadly tu pia hao. Akina, those big names. Saizi unaona kwanza, nani, Michael B Jordan juzi ameshinda Oscar. So it's opened up really. Yeah, so ningependa pia Lupita Nyong'o.
kujiunga na kina Lupita Nyong'o huko.
Ningependa kuwork na amazing directors kama akina Ava DuVernay, Shonda Rhimes.
How do you get there, bro?
How to get there is to be there.
Is to be. All right. I was asking that question because I believe and I have this feeling that the world has now become like a small village. And a lot of people can showcase their talents. Alafu watu wakuone hata kule. You can understand because you can have something probably katika mtandao wako wa YouTube kama vile sa The House of Alusa ama you can put yourself out there na ukafunga kazi mpaka watu wakakutambua. Si Diamond Platnumz anafanya makolabo zote kubwa right now. He's in Tanzania, he's doing all the biggest collabos right now. Amepiga na kina Rick Ross, watu walikuwa natamani akina Ne-Yo, akina nani. Everyone wants to do a collab with him. So that's why I'm asking. Lazima mtu afike huko, hakuna vile unaweza ipiga hapa Kenya mpaka wakakuja.
With regard to acting kidogo inakuwa Inakuwa tricky.
tricky.
Niko na agent stroke manager ambaye ana manage, anajaribu kunigetia those Gigs and to put me in the faces za watu.
international gigs. All right.
Ilikuwa nitembee almost 2 years ago, ilikuwa nitembee Los Angeles, California huko, but sasa kulikuwa na shida na nini, kulikuwa na strike ya the entire industry huko.
All right.
So in this regard, I'm looking for an opportunity to nini to visit, just to be in California.
All right.
Kupatana na casting directors, casting agents na so nimejipanga na portfolio yangu na show na my showreel. And then meeting these people in these boardrooms, kuongea nao, kujipresent, waone, kuniweka mbele ya camera for auditions. That's the way.
That's a plan.
That's the plan. That's the plan.
All right, bro.
Because I feel pia kwa landscape ya hapa nimefanya fanya most genres ambazo zinawezekana, mpaka sci-fi jameni. Na by the meanwhile, hii interview isishe kabla unipatie chance ya kutuma salamu. Niko na salamu mingi hapa nataka kutuma.
Manake tunamalizia.
Tunamalizia.
So tuma salamu.
Haya.
Mluya na salamu.
Mluya salamu. Ningependa kutuma salamu kwa baba na mama yangu wakiwa pale Kakamega. Mama ako Lubao na babangu ako Iburimbuli. Halafu Iburimbuli.
Ako wapi babako? Iburimbuli.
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 Alafu watoto wangu wote wanane. Mpokee salamu, mnajijua. Nawapenda sana. Alafu kuna ndege fulani mahali wakili. Wakili mrembo sana, najua pia ametune in. Ningependa pia kumtumia salamu moto moto.
Anaitwa nani? Utamtaja.
Anajijua.
Utaoa tena?
Lazima nioe tena. Sasa hiyo uniite interview ingine, lazima nioe tena.
Nitakuita.
Niko Kalasha pia, niko Kalasha for best actor in a TV drama series. For Subterranean.
All right.
Ningeomba kura za wasikilizaji.
All right. Wanaingia katika mtandao wa Kalasha na kupigia kura.
Wanapigia kura kama Melvin Alusa, Subterranean, best actor in a TV series.
Melvin Alusa.